Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadha Aisha amenijulisha kwenu, mimi ni mwalimu na nimezungukwa na wanafunzi wangu hapa. Nimewaalika leo waje wajumuike na mimi. Nitawapatia nafasi baada ya kujieleza hii mada ya malezi, na wao wazungumze kidogo. Na nimewaita kusudi wapate kuinspire hawa vijana. Hawa ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Technical University of Mombasa, na mnaona ni kama nyinyi, wamevaa mabuibui kama nyinyi, ni wanafunzi wa chuo kikuu na wanasomea taaluma ya psychology. Kwa hivyo nimewaalika na wao kesho waweze na wao kusimama hapa kuzungumza na nyinyi. Miaka iliyopita kama Ustadha Aisha alivyosema, pale tulipokuwa tuko secondary school pia tulikuwa tukihudhuria mihadhara kama hii hapa hapa katika holi hili hili, tukisikiza wenzetu. Kwa hivyo na nyinyi pia inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia baada ya miaka muje na nyinyi msimame hapa muweze kuongoza umma. Mada ambayo leo nimeambiwa nizungumzie ni mada ya malezi, lakini mada hii haswa nitaiangalia kisaikolojia kwa sababu mimi ni mwanasaikolojia. Nitaiangalia hii mada kwa kutumia miwani ya mwanasaikolojia. Malezi. Malezi, anaelelewa si mnyama, ni binadamu. Na tunapozungumzia malezi, si yule mzazi aliyozaa mtoto peke yake. Mlezi aweza kuwa ni mtu ambaye hakuzaa yule mtoto, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia awe ni mlezi. Malezi katika nyumba baina ya wazazi na watoto, malezi baina ya walezi. Mlezi aweza kuwa ni shangazi, mlezi aweza kuwa ni ndugu mkubwa, mlezi aweza kuwa mtu yoyote yule. Kuna wengine ambao wanalelewa katika makao ya mayatima, wale wanaolea pia ni walezi. Kwa hivyo kila mzazi katika masala ya malezi, kila mzazi anataka alee mtoto mwema. Ni mbegu ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia kiumbe, ni jukumu. Ulezi ni jukumu na ulezi ni safari. Ulezi una mazuri na ulezi una changamoto za kila sampuli. Sijui mnanisikia? Where's Tina? Where's Tina? She's on her way. So when you see her, just direct her to come back. I will tell you what to say. Don't worry. I want you first to gain confidence by looking at me. Naam, tumesema kwamba ulezi ni safari, ni safari ndefu ya kuwa kila mzazi angependelea hii safari itakapotimu awe amelea mtoto mwema. Lakini kitu ambacho ningependa mtambue wale wazazi, najua kuna wengine hapa ni watoto wako katika malezi, lakini pengine utapata jambo moja ama mawili litakalokufaidi baadaye. Kitu ambacho nataka ufahamu ewe mlezi ambaye unanisikiliza ni kwamba kuna mambo mawili yanatokea katika kujenga tabia ya mtoto katika safari ya kulea ama katika safari ya ulezi. Kuna vitu viwili muhimu sana ambavyo vinachangia tabia ya mtoto. Kitu cha kwanza tunaita Ni genetics, ama katika lugha ya kisaikolojia tunasema kuna nature na kuna nurture. Nature meaning ama yamaanisha yale ambayo umezaliwa nayo. Kuna tabia ambazo ziko katika chembe chembe za genes zetu. Kwa hivyo vitu fulani huwa umezaliwa navyo. Halafu kuna kiasi kikubwa ambacho tunakipata katika mazingara yetu, katika malezi. Kwa hivyo kuna vitu fulani ambavyo ni tabu kuviondoa. Kama kwa mfano, baadhi yetu tumezaliwa na wazazi ambao wako na maradhi ya wasiwasi. Kwa hivyo hiyo tunasema inaitwa neuroticism. Kwa hivyo mtu ambaye amepata chembechembe za genes za neuroticism, ako na maradhi wasiwasi, huwa anayabeba na katika tabia yake inajitokeza. Kwa hivyo hata ukamfanya nini mtu namna ile, huwa zile chembe chembe hawezi kuziondoa. Lakini asilimia kubwa ya ulezi inatokamana na matangamano na mazingara. Kwa hivyo fahamu kuwa tabia nyingine huwa ni haiba. Jinsi unavomtia nidhamu, jinsi unavotia nidhamu mtoto wako, iwe unamtia nidhamu ya hali ya juu ama ya wastani ama ya chini, hii baadaye itakuja kujitokeza. Maanake pale unapoanza ulezi, inaanza tangu mtoto ni mchanga mpaka atakapokuwa. Mara nyingi sisi tunasema umemaliza safari ya ulezi pale utakapokuwa umeozesha mtoto wako, ni mtoto wa kike ama mtoto wa kiume, pale utahisi kwamba umetimiza kazi yako ya ulezi. Kwa hivyo hii ni safari na inategemea mtindo ambao utatumia katika yale malezi. Kuna mitindo tofauti tofauti, na muhimu sana katika hii mitindo utague mtindo ambao utaweza kuja kumjenga yule mtoto baadaye atoe matunda. Kwa hivyo nitazungumzia kuhusu tafiti zinazobainisha aina nne. Kuna aina nne ama mitindo minne ya kulea. Sasa jiulize wewe kama ni mlezi ambao unanisikiliza hapa, wewe unatumia mtindo gani wa kulea? Na hizi tafiti zinakokoteza mtindo gani wa kulea kwamba ni aula zaidi kuliko mitindo ile mingine. Katika hii mitindo minne kuna mmoja ambao watafiti na wanasaikolojia wanaamini ikiwa utatumia mtindo huu, basi natija zake ama matunda yake baadaye ama mtoto wako baadaye atakuwa mtoto wa barabara. Kwa hivyo tutaangalia haya mitindo minne ya ulezi, halafu utathmini, ujiulize kama mlezi wewe unatumia mtindo gani? Mtindo wa kwanza ni ulezi wa kimamlaka. Ulezi wa kimamlaka ama kwa kizungu tunasema authoritarian parenting. Ulezi wa kimamlaka. Je, jibu maswali haya matatu. Je, unaamini watoto wanafaa kuonekana na sio kusikilizwa? Ikiwa jawabu lako ni ndio, basi wewe una ulezi wa kimamlaka. Unaamini watoto waonekane tu lakini wasisikilikane. Swala la pili ni ima mtoto afuate vile unavyosema ama humsikilizi, ama kwa kizungu tunasema it has to be your way or the highway. Ni njia yako na hakuna njia nyingine. Uamuzi ni ule wewe ulioamua. Mtoto hana kauli yoyote lolote. Mimi ni lazima uende ukasome shule hii. Ya kusema kwamba hii shule ningependa kwenda shule mbadala kwa sababu ya hii na sababu ile, ni njia yako peke yake. Swala la tatu, je, wewe huzingatii hisia za mtoto wako? Hutaki kujua mtoto wako ana hasira, mtoto wako amekubali ama hakukubali. Mtoto wako si muhimu.
Wewe ndio unayetoa hukumu katika nyumba, mtoto hana kauli. Ikiwa umejibu haya maswali yote matatu kuwa ndio, basi ulezi wako ni ulezi wa kimamlaka ama authoritarian parenting. Ni maarufu kusema pale atakapokuwa anatoa hizi hukumu katika nyumba, mtoto akiuliza kwa sababu mimi nimesema, full stop. Mimi nishasema, fanya fanya. Kujieleza kwa njia yoyote, huna jadiliana. Kazi ya mtoto ni kutii 100%. Huruhusu mtoto kushiriki katika nyumba. Kuna mambo mingi yametokea katika nyumba, basi mtoto hajumuishi katika kutatua matatizo, kazi yake ni kufuata sheria. Kwa hivyo maoni ya mtoto katika ulezi wa kimamlaka hayasikizwi kabisa. Kwa hivyo wanatiwa adabu badala ya kupewa nidhamu. Kuna tofauti ya adabu na heshima na nidhamu. Kwa hivyo mtoto anachapwa, kutiwa adabu, nidhamu, hafundishwi tabia. Kwa hivyo watoto wa wazazi wenye mamlaka ya aina hii, watoto wale, matokeo yake, matunda ya wale watoto huwa kawaida hawajithamini. Baada ya kisaikolojia tunasema wako na low self esteem, hawajithamini wao wenyewe. Wazazi wao wamezivunja zile hisia za kujithamini, wamezikata. Kumlea mtoto kwa kutumia mtindo huu, ni yule mtoto huwa anakuja kuwa ni mtoto ambaye hajithamini. Halafu hatari nyingine ya kutumia mtindo huu wa ulezi ni unajenga uadui na mtoto wako. Kwa hivyo mtoto hakuoni kama rafiki, mtoto anakuona kama adui, kwa sababu wewe tangu uamke asubuhi unatoa sheria, na mtoto kama hakutii sheria unamchapa. Kwa hivyo inajenga uadui. Katika ushauri na swaha, mara nyingi sana mimi nimeshauri kwa sababu mama katika kumlea yule mtoto amejenga uadui, hakujenga urafiki, akidhania kwamba ikiwa sana na ikiwa atatoa sheria kali kila wakati, basi yule mtoto atanyoka. Kwa hivyo mara nyingi hasira, watoto namna ile huwa wanajenga hasira sana kwa walezi wao, halafu huwa hawana huruma na wazazi wao, kwa sababu mzazi hakuwa na huruma na yeye. Wanapigwa kupita kiasi, wanapewa adhabu kali kali, kwa sababu mzazi anaamini ikiwa atamadhibu yule mtoto basi atakuja kunyoka baadaye. Kwa sababu mtoto wa malezi aina hii ya mamlaka, wale wazazi huwa ni wakali, yule mlezi mara nyingi huwa ni mkali. Kwa hivyo watoto, matunda ya ulezi namna hii, moja ya matunda yake ni kwa watoto huwa wanakuwa warongo. Inamfanya yule mtoto ambaye amelelewa katika mazingira aina hii kuwa mrongo, kwa sababu akiulizwa umefanya, atasema nimefanya, hata kama hakufanya, kwa sababu akimwambia mzazi sikufanya, basi ataadhibiwa. Kwa hivyo wakati wote mzazi atakakusikia jawabu ya lile ile kule kutumwa kwamba yeye alifanya, yeye alikwenda. Kwa hivyo watoto namna hii mara nyingi wanainukia kuwa watoto wenye tabia ya urongo. Kwa hivyo huo ni mtindo wa kwanza wa kulea.
Mtindo wa mamlaka ama authoritarian parenting. Na katika ulimwengu wa kisaikolojia tuna discourage malezi ya aina hii, manake yanaleta shida baadaye. Mtindo wa pili wa kulea ni ulezi wenye mamlaka. Hii tunaita authoritative, ile tuliita authoritarian, hii tunaita authoritative. Na kuuliza maswali haya: wewe unaweka juhudi nyingi katika kuunda na kudumisha uhusiano mzuri na mtoto wako? Na kuuliza kama mlezi unayenisikiliza sahihi, unajitahidi kuunda uhusiano mzuri na mtoto wako? Swali la pili nakuuliza, je, unaelezea sababu zilizo nyuma ya sheria ambazo unaziweka katika nyumba? Sitaki uangalie TV ukitakapokuwa siku ya Jumamosi. Sitakununulia simu sasa, wewe bado ni mwanafunzi wa shule. Lakini pale utakapokuweka hizi sheria, je, wamueleza mtoto wako ama yule mtoto ambao unamlea hii sheria ya kutokukupa simu hali ya kuwa bado wewe ni mwanafunzi ni kwa sababu mtoto wangu nakupenda. Simu ina mitihani. Unamweleza yule mtoto kwa nini sikupi simu. Unamweleza yule mtoto kwa nini sitaki uwe na urafiki na yule mtoto wa jirani. Yule mtoto wa jirani hana tabia nzuri, amepatikana ako na hivi na hivi na hivi. Sikipendelea uwe na uhusiano na watoto wa kiume kwa sababu kuna athari hii. Kwa hivyo unajitahidi kumweleza yule mtoto zile sheria, kwa nini umezitunga zile sheria, ni kwa sababu ya kumhifadhi yeye. Kwa hivyo huu ni ulezi ambao katika ulimwengu wa kisaikolojia ni ulezi ambao umekokotezwa sana. Huu ndio ulezi unaotakikana, authoritative parenting. Je, unaweka mipaka kutekeleza sheria na kutoa matokeo, lakini unazingatia hisia za mtoto wako? Wewe kama mzazi jiulize, ama mlezi, pale unapozitunga hizi sheria katika safari ya kulea, je, unazingatia zile hisia za mtoto wako? So ikiwa haya maswali matatu umesema ndio, basi wewe unatumia huu mfumo wa ulezi wenye mamlaka, ulezi ambao ni sahihi katika ulimwengu wa kisaikolojia. Wale walezi wanaotumia hii njia wanathibitisha kwamba hisia za watoto wao, wanaweka wazi mambo mbele ya watoto wao. Basi baadaye wale watoto wakijakiwa watu wazima, huwa wanakuwa watu wazima ambao wana tabia nzuri, na wanakuwa watu wazima ambao wanajisimamia, na wanakuwa watu ambao wanadumisha nidhamu katika jamii. Kwa hivyo hii ni njia inaungwa mkono na tafiti za kisaikolojia na wataalamu kwamba ni mtindo bora, na mtindo huu unaleta ufanisi mkubwa katika maisha ya mtoto wako wakati pale unapomlea na wakati atakapokuwa ashaondoka katika nyumba na sasa yeye amekuwa ni mzazi wa mtoto wake. Wazazi wenye kutumia hii njia ya ulezi huwa wanazuia matatizo ya kitabia ya baadaye, kwa sababu ndio mfumo murwa wa kulea. Inaleta nidhamu na inadumisha tabia njema. Kama kwa mfano mtoto akifanya jambo zuri, basi unamsifu ama unampa zawadi. Amejitahidi, kwa hivyo una ile amepika chapati kwa mara ya kwanza, kidogo chumvi imezidi, basi baadhi yetu itakuwa zaidi unazungumzia ile chumvi iliyozidi, sio ile jitihada ya kukanda unga na kutia tabaki na kuchoma chapati. Yalika ni laini, lakini ina chumvi. Hasa yule mzazi wa aina ya kwanza itakuwa ye zaidi anakokoteza ile chumvi, chapati haziliki.
Wengine tuna pressure na kadhalika. Lakini mzazi anatumia huu mtindo wa pili, atamwelezea kwa utaratibu. Chapati laini, mashallah, chapati nzuri mwanangu, mara yako ya kwanza, lakini chumvi siku nyingine ukikanda unga punguza, huelewi niuliza nikutilie kipimo cha chumvi. Kwa hivyo anatoa sifa, mara nyingine anatoa zawadi. Unazunguka markiti, umeona dera zuri, unakumbuka mtoto. Sio Idi mpaka Idi, madera wajinunulia peke yako. Kwa hivyo inaleta mahaba na maelewano baina wewe na yule mtoto unayemlea. Kwa hivyo watafiti wamegundua kwamba watoto ambao wana wazazi wanaotumia aina hii ya malezi, huwa watu wazima watakapokuwa, wale watoto watakapokuwa watu wazima, huwa wanakuwa watoto wa kuwajibika, wanakuwa watoto wema, wanaleta mafuraha na mafanikio. Wewe kama mzazi unahisi nimefanya kazi sawa sawa. Halafu wana uwezo mkubwa wa maamuzi katika nyumba. Pale wakati mtakapokuwa mnaamua mambo katika nyumba, na yeye pia anahisi ya zile idea zake pia zinachukuliwa, yale maamuzi yatakayoamuliwa katika nyumba, na yeye pia amechangia, hata kama si pakubwa, lakini anahisi yeye pia amechangia katika maamuzi katika nyumba. Mambo hata madogo madogo katika nyumba, tupake rangi gani, twabadilisha rangi ya nyumba, basi atakazana mama, ni lazima iwe rangi ya yellow, tangu hii nyumba tuijenge rangi ni ya yellow. Mtoto kwambia tubadilishe tufanye white, mama hakuna rangi, mimi hii nyumba tangu niolewe na babako ni yellow, kwa hivyo ni yellow. Lakini pale utakapo wapenda yellow, utakapompa na yeye nafasi ukasema sawa, basi leo tufanye lazima siku ya Idi ufanye mkate wa sinia. Watoto siku hizi wapenda keki, basi sawa, tutafanya mkate wa sinia na wewe fanya keki, lakini wewe ni mzazi bepari, ni mkate wa sinia, keki nenda nje ukatafute. Kwa hivyo hahisi kama yeye ni katika familia. Kwa hivyo huu mtindo wa pili ndio mtindo murwa, ndio mtindo ambao unaleta natija kubwa baadaye. Ulezi wa tatu ni ulezi unaoruhusu ama tunaita permissive parenting. Unakubali mtoto afanye kile anachokitaka. Kwa hivyo jibu maswali haya. Je, unaweka sheria lakini huzitekelezi? Nitakupiga wewe, hupigi. Kesho ukija saa 1 nyumbani utatambua mimi ni nani. Atakuja saa 2 na hakutambui. Swala la pili, hutoi matokeo mara nyingi sana. Yaani nitakufanya lakini hufanyi. Kesho sikupi pesa za break, utampa. Mtoto anakucontrol wewe badala ya wewe kucontrol mtoto. Unafikiri mtoto wako anajifunza vema zaidi bila kuangaliwa kidogo tu. Kwa hivyo hauna control na mtoto wako kabisa. Unamruhusu mtoto wako afanye kile anachotaka. Hiyo ndio tunaita permissive parenting. Kwa hivyo ulezi wa aina hii ni ulezi wa hatari, na mara nyingi tafiti zinaonesha wazazi wengi wanaowafanyia watoto namna hii wanaona wanawapenda, sio mapenzi. Maanake yule ni mtoto, ndio maana wewe unachunga, yeye anachungwa. Kwa hiyo inaruhusu kukosa adabu. Watoto namna hii wazazi namna hii wanachukua mtazamo wa ni mtoto, muache yeye ni mtoto. Watoto wataka bado kuwa ni watoto. Kwa hivyo mtoto na mzazi namna hii huwa anamchukua yule mtoto kama rafiki. Huwa hakuna ule uhusiano wa ni mtoto na mzazi ama ni mtoto na mlezi. Huwa ni mtu na rafiki yake. Malezi namna hii tunayaona katika jamii. Mtoto ama mtoto anaelelewa na mlezi wake ama mama na mwanawe ni kama mabesti kabisa, hakuna boundaries.
Hakuna mipaka katika ule uhusiano. Kwa hivyo mzazi anamwelezea mtoto shida zake zote baina ya baba na mama. Mtoto anaelezewa shida zote, mama anamwelezea mtoto wake shida zote za baba. Babako yuko hivi, hadhibiti kitu chochote. Kwa hivyo hakuna boundaries, hakuna mipaka. Pale mipaka itakapokuwa imevunjwa, basi heshima itakwisha, kutakuwa hakuna heshima. Hawaweki jitihada wazazi namna hii, hawaweki jitihada katika kukanya watoto wao. Kwa hivyo mtoto pale atakapokuwa mkubwa huwa anakuwa mtoto ambaye hana adabu, mtoto ambaye hana tabia njema. Mara nyingine utakuwa katika umeenda kutembelea mtu na vile mama anavyozungumzishwa na binti yake, wewe kama mgeni unaona haya, ni kwa sababu yule mzazi amemlea yule mtoto bila ya kuweka mipaka. Kwa hivyo watoto namna hii mara nyingi huhangaika kielimu, manake mtoto anaamua, anasoma akitaka, asipotaka mzazi hamwambii kitu chochote. Kwa hivyo watoto namna hii mara nyingi huhangaika kielimu, wako na matatizo ya kitabia, halafu pia wako na matatizo ya kiafya. Mzazi, mtoto anachotaka kula anakula, anakula, akitaka kula breakfast mabuyu na Coca-Cola ni sawa, akitaka usiku kula pizza na sausage ni sawa. Hakanywi akaambiwa hii watu asubuhi wanakunywa chai na mahamri, hawali mabuyu na Coca-Cola. Mtoto anafanya vile anavyotaka, na nafikiri katika jamii hizi shida tunaziona. Kwa hivyo mtoto namna hii baadaye huja akasumbua, na atakapokupewa mke ama mume huleta shida huko. Ulezi wa mwisho ni ulezi usiohusika ama uninvolved parenting. Huyu watatu anamwachia mtoto afanye anachokitaka, ako na uhusiano na mtoto wake, hamna mipaka. Lakini huu wa nne ni worse, manake huyu huwa hana habari, hajui mtoto anaingia nyumbani saa ngapi ama ametoka nyumbani saa ngapi, hajui mtoto amekula ama hakula, hana habari kabisa. Kwa hiyo uliza mtoto wako kuhusu, je, wewe ni mzazi ambao humuulizi mtoto wako kabisa kuhusu madrasa, kuhusu shule, kuhusu kazi za nyumbani? Hujui mtoto wako yuko wapi, yuko na nani ama afanya nini? Hutumii muda mwingi wako na mtoto. Muda wewe kuzungumza na mtoto wako, muda mnaotumia ni mchache sana. Ikiwa kauli hizi ni ndio, basi wewe una ulezi usiohusika. Jana nilipata simu, mimi ni mwanasaikolojia. Kuna mama alinipigia simu akanipa habari kwamba mtoto wake yuko form 2. Yuko leba anajifungua, yuko form 2, amepata mimba, yuko leba, ana uchungu. Na nikiuliza niligundua kwamba mama aliacha mtoto peke yake akasafiri akaenda mji mwingine kwa muda mrefu. Alafu kama wiki mbili zilizopita mtoto anampigia mama simu, anamwambia nirushie fare, nataka kuja kukuona. Akija amekuja na mimba ya miezi 9 tayari kujifungua, jana amejifungua. Huyu ni mzazi hana habari kabisa. Ananiambia wanamtumia pesa, lakini mwenyewe ana mambo huko alikuwa anafanya. Kwa hivyo huu ni ulezi hatari. Wazazi namna hii hawana ufahamu wa aina yoyote kuhusu tabia na taratibu za mtoto wao. Hawana sheria zozote katika nyumba. Mtoto akiingia saa 1 ya usiku ni sawa, akija saa 5 za usiku ni sawa, akilala nyumbani ni sawa, asipolala nyumbani ni sawa. Kwa mtoto hana uongozi wa aina yoyote, hana uangalizi wa mzazi.
Mtoto hakemewi kwa jambo la aina yoyote. Akienda shule ni sawa, asipokwenda shule ni sawa. Wazazi wasiohusika wanatarajia watoto wajilee wenyewe. Mtoto amepewa nafasi ajilee mwenyewe, na pengine alee wenzake, pengine awe ako na ndugu zake wadogo wajilee wenyewe. Na hii tunaiona katika jamii. Mzazi usiku kucha anatafuna migoka, mchana kutwa analala, hana muda na watoto wake, wanafanya vile wanavyotaka, hawana muda na wazazi, wala wazazi hawajaribu kukidhi mahitaji ya mtoto. Na ninaposema mahitaji, si chakula peke yake, mahitaji ya kisaikolojia. Kuweko kwako ni muhimu kwa mtoto, kwa sababu mtoto atakapokuwa anajua kwamba mzazi wangu hanijali, basi pale utakuwa hukukidhi haja zake za kihisia na haja zake za kisaikolojia. Baadaye huja zikaleta shida katika maisha ya yule mtoto wako, iwe ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume, huja zikaleta matatizo ya kiakili. Ima yule mzazi hana ujuzi wa ulezi, ndio maana akatumia mbinu hii, ama mzazi pengine ana hitilafu ya kiakili, ama tunasema mara nyingine stress zinaleta depression. Hana time ya kulea kwa sababu ana matatizo ya kiakili, pengine hajapata usaidizi, ama pengine ni mraibu, anatumia uraibu, kwa hivyo hana wakati na mtoto wake. Ama pengine ako na uwezo, ana akili timamu, lakini hana muda. Yeye kila siku yuko safari, akitoka Nairobi yuko Eldoret semina, akitoka semina ya Eldoret yuko Kakamega, akitoka Kakamega yuko Tanzania, akitoka, mtoto hana nafasi, hana muda na mzazi kabisa. Watoto namna hii, athari ni kuwa hali yao ya kujithamini huwa iko chini, ama tunaita self esteem level huwa iko chini sana. Halafu mara nyingi wanaifanya vibaya shuleni, halafu wanasumbua sana, huwa wana matatizo ya tabia, halafu hawajithamini kwa sababu hakukuwa na uwepo wa mzazi katika kulewa kwao. Kwa hivyo hizi ndio njia nne tofauti za ulezi. Kwa hivyo kama wewe ni mlezi hapa katika hili holi, jiulize unalemea zaidi katika mbinu gani na utafanya nini ili ujirekebishe. Kwa hivyo kama mzazi ni muhimu kujitahidi utekeleze majukumu yako, na katika kutekeleza majukumu si kumpatia mtoto chakula na kulipa fees peke yake. Kuna majukumu ya kisaikolojia, kuna majukumu ya kihisia. Weze mtoto aweko wazi kuzungumza na wewe ili akueleze matatizo yake. Watoto wengi sana katika jamii yetu wanaeleza matatizo yao kwa walimu kwa sababu wanaogopa kueleza shida zao kwa wazazi. Watakwenda shule wakamweleze mwalimu kwa sababu hawawezi kuzungumza. Mtoto hapawi nafasi. Mama anapenda mtoto sana, ataka aweko na yeye kila wakati. Mtoto atakapokuwa ni mchanga inaeleweka, bado ananyonya, lakini baadaye kidogo kidogo, hasa ikifika katika ile age ya miaka 10, miaka 11, sasa watoto wanataka kuanza kutengeza uhusiano na marika zao ama peers. Kuna negative peer pressure, uhusiano ambazo si sawa, halafu kuna positive peer pressure, uhusiano ambazo ni thabiti. Kwa hivyo kuna wazazi ambao wana vikwazo vingi sana na watoto, hawawapi watoto pumzi ya kutangamana na wenzao, hakuna ushirikiano, halafu sasa baadaye kunatokea shida. Mara nyingi Katika mazungumzo yetu haswa na marika zetu, tunasema kwamba watoto siku hizi wamebadilika, lakini nataka kusema kwamba ni ulezi ndio umebadilika, malezi yamebadilika. Sisi tumepitia, tunasema processes fulani, ama tunasema tumepitia njia fulani, tumepanda ngazi. Ngazi ya kwanza tukateleza, tukainuka, tukapanda ngazi ya pili, ya tatu, ya nne, tukateleza, tukainuka, tukapanda mpaka pale tulipofikia. Katika kule kupanda ngazi na kuanguka na kuinuka na kuendelea, imetujenga na tumekuwa watu imara. Lakini sisi hatutaki watoto wetu waanguke, hatutaki watoto wetu wateleze. Kwa hivyo sisi tuna mfumo, tunasema tunalea mtoto anapanda lift, escalator parenting. Hatutaki watoto wapande ngazi waumie. Tunataka watoto wetu wawe, tunawalea kama mayai, hawapitii zile processes. Mtoto ikiwa anataka snack, unaenda supermarket unachukua nini, chips kuku ama crackles, na soda. Hiyo ndio kumpenda mtoto. Na wewe ulikula kunazi na kungu na makoma, na wewe ukajenga mwili wako. Umetembea Mbaraki, najua wengi wamesoma Mbaraki Primary, kutembea kutoka Old Town mpaka Mbaraki Primary kwa maguu. Lakini saa hii unataka mtoto apande tuktuk, Aende tuktuk kila mahali tuktuk. Hampatii nafasi yule mtoto na yeye ahisi zile dharubu za njia na kadhalika. Kwa hivyo hizi zote halafu baadaye huja zikaleta matatizo. Kabla sijamaliza kuzungumza, nitarudi tena. Leo nimekuja na wanafunzi wangu na najifakhiri. Mimi ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Technical University of Mombasa na nafunza saikolojia. Mimi ni mwanasaikolojia na mara nyingi sana ninatambua kuna matatizo makubwa sana katika jamii yetu ambayo yanaweza kutatuliwa na ushauri na swaha. Kwa hivyo ninajifakhiri. Niko na wanafunzi wengi, lakini nimejifakhiri leo nimekuja na wanafunzi wangu, nimewaambia kwamba nataka niwafunze ili na nyinyi muweze kusimama mbele ya umati, muweze kutoa ushauri na swaha kwa jamii. Kwa hivyo nitawapa nafasi wazungumze dakika tatu tatu, just to motivate. Naona hapa kuna vijana wengi. Kuna wanafunzi wa secondary school hapa, onyeshe mkono. Secondary school, wanafunzi ambao wanasoma secondary schools, nyosha mkono tu. Primary school, mwaniogopa? So niko na wanafunzi wangu hapa kutoka TUM. Kindly just kwa Kiswahili, say something. Niko na Time hapa, Sis Time, niko na Samia, niko na Ahlam, niko na Saadia. Si mnarelate haya majina, si ni sisi kwa sisi? Haya, wacha nianze na Time. Something motivational. Ama wewe umechelewa. Ahlam. Tell them who you are, inspire them to join the university.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahlam Abdulsamad, nasomea Technical University of Mombasa ambayo iko hapa Tudor. Mwaka wangu wa pili na nasomea kosi ya ushauri nasaha. Ningependa kuwaambia yani kitu kimoja ambacho ni muhimu, ambacho ni yani kuwakumbusha tu kila siku katika maisha lazima kuwe na misukosuko. No matter how hard life itakuchapa, kukuchapa yamaanisha yani itakufanya wewe ukuwe katika depression, yani ikufanye
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Samia Azim, natoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa, I'm a second year counseling psychology student. So one thing ambayo nitakuambia kuhusu kuwa motivate is kuweni disciplined. Nyinyi, most of you ni watoto wa high school, watoto wa primary na like bado mwasoma. If there is one thing ambayo itakuingiza kwa university, any university, is kuweni disciplined. Manage yourself, you manage yourself nicely, you work extremely hard, you keep time on everything. Be disciplined, obey your parents, respect your elders. If you do that, inshallah, you will really succeed in life, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sadia Abdalla, kama wenzangu natokea katika chuo kikuu cha Technical University of Mombasa, nasomea counseling psychology. Ningependa kuwahimiza kuwa na jambo moja ambalo ni having a positive mind. Kuwa kila time muwe mko kwa kufikiria kila kitu kwa uzuri wake na sio kwa ubaya wake. Ukifanya hivi, you can overcome any challenge you have in life by just having a positive thinking of anything that happens in your life. Thank you.
Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Tunda Omar, natoka katika chuo cha Technical University of Mombasa hapa Chuda ERC. Ninachoweza kuwahimiza ni mkuwe na akhlaki njema na mkuwe na faith kwa Mungu. Mtu anapoanguka, watu wengi huwa wanasema Mungu amenipangia hivi na hivi na hivi, lakini utapokuwa na Mungu na utasema nimeanguka kwa ajili ya hii na Allah amesema nianguke kwa ajili ya hii, na uwe na faith kwake kuwa atakurekebishia mambo, basi utakuwa shwari katika maisha yako. Asanteni.
Thank you. Umeona wanafunzi wangu kutoka Technical University of Mombasa? I hope wamewa motivate, eh? Sasa wacha ni wind up my presentation. Ndawasomea shairi. Sina sauti nzuri, hilo nalitambua. Na sikufanya rehearsal. Kwa hivyo my students wasinicheke. Ni shairi la ulezi, mada yangu, na nitajaribu kulitia sauti. Kwa hivyo msinicheke, sina sauti nzuri. Walosema watasibu maembeni ya msimu, kusahau sijaribu, nazi bado sitadumu. Wajiletea taabu, mwishowe ujilaumu. Ulezi ni kuwa hapa, mwana anakuhitaji. Unadhani yake raha ni kumfanya tajiri, eti shule yenye staha umtie ajishamiri. Hilo halimpi raha hata ukimpa gari. Ulezi ni kuwa hapo, mwana kaza bado watafuta hela. Kucha kutwa wajikuza, kwani ajira ni jela. Ulezi ni kuwa hapo, mwana anakuhitaji. Mwana anakuhitaji akwambie siri zake, mnywe kwa pamoja uji, awache kuhisi pweke. Nani atamfariji kuhimili asichoke? Ulezi ni kuwa hapo, mwana anakuhitaji. Ulezi ni uwe hapo, narudia tamatini, ili mwanawe awepo, kinyonge kana huzuni. La malezi duni pepo, akuepushie Rabbani.
Ulezi ni kuwa hapo, mwana anakuhitaji. Shukran.